Yetu tunakuasa tu kitu kimoja, achana na kujibizana na watu mtandaoni. Kuna level kufika, yani kuna binadamu ukifika level fulani, kuna watu inabidi wapambane huku chini, watake kukuchafua wewe ili nao wapande. Hawa huwa hawapaswi kujibiwa, yani sio kila mtu anataka kujibiwa, hasa stori za mitandaoni. Yani kuna watu wa mitandaoni hata tukale vipi usimjibu, ukimjibu tu unamfanya watu wamjue. Kuna watu wengi wanatafuta kujulikana. Umekosea big time, na nimemwambia very clear, na nawaambia mbele ya rafiki zangu, najua ulikasirika, jambo limeumiza, lakini kuna wakati ignore. Ukisha ignore basi linakupa natural death. Wewe utukane kuliko mimi, ushakuwa unajibizana, napuuza tu. Hao watu, kuna watu wengi sasa, hasa ambao raia wao wenyewe na matatizo matatizo, wengi wanatafuta vijiko mjini. Mimi nakueleza ukweli, wengi mimi kuna mmoja alisema nina ukimwi, uliona nilimjibu, mimi nina ukimwi, mimi nina ukimwi, kanitukana akatafuta kwenye mtandao, sikumjibu, mimi nina ukimwi, nilimwomba mama. Asanteni jamani kwa elimu. Ndugu yetu, tunakuasa tu kitu kimoja, achana na kujibizana na watu mtandaoni. Kuna level kufika, yani kuna binadamu ukifika level fulani, kuna watu inabidi wapambane huku chini, watake kukuchafua wewe ili nao wapande. Hawa huwa hawapaswi kujibiwa, yani sio kila mtu anataka kujibiwa, hasa stori za mitandaoni. Yani kuna watu wa mitandaoni hata tukale vipi usimjibu, ukimjibu tu unamfanya watu wamjue. Kuna watu wengi wanatafuta kujulikana. Umekosea big time, na nimemwambia very clear, na nawaambia mbele ya rafiki zangu, najua ulikasirika, jambo limeumiza, lakini kuna wakati ignore. Ukisha ignore basi linakupa natural death. Wewe utukane kuliko mimi, ushakuwa unajibizana, napuuza tu. Hao watu, kuna watu wengi sasa, hasa ambao raia wao wenyewe na matatizo matatizo, wengi wanatafuta vijiko mjini. Mimi nakueleza ukweli, wengi mimi kuna mmoja alisema nina ukimwi, uliona nilimjibu, mimi nina ukimwi, mimi nina ukimwi, kanitukana akatafuta kwenye mtandao, sikumjibu, mimi nina ukimwi, nilimwomba mama. Asanteni jamani kwa elimu.